Katika hafla hiyo ya kuwavisha vyeo askari wa jeshi hilo la uhifadhi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni Jumanne Ismaili awali alizungumzia kuhusu wanyama waharibifu wanaovamia makazi ya watu na mashamba, hali ambayo imekuwa kero kubwa kwa wakazi wa maeneo husika.
Tuliokoa wananchi kwenye kieneo kimoja kinaitwa Matori, ambayo kwa bahati mbaya waliingiliwa na mnyama mmoja ambaye ni fisi nafikiri. Bahati mbaya ilitokea kuna mtu aliuawa pale, lakini wawili waliokolewa na askari ambao wako kwenye hili kituo. Na washukuruni sana kwa kweli kwa juhudi hizo ambazo tumekuwa tumezifanya. Sasa laiti tungekuwa na yule ambaye wa kutoka halmashauri angesaidiana na hawa, ingekuwa ni jambo jema sana.
Kauli ya serikali kupitia jeshi hilo la uhifadhi inatolewa kuwapa matumaini wananchi katika kupunguza adha hiyo, ambapo TAWA inatarajia kutumia teknolojia ya kisasa kwa kutumia helikopta ili kuwaondoa wanyama hao pindi wanapovamia makazi au mashamba kwa haraka, kama anavyosema Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TAWA.
Hawa wanyama wapo maeneo mengi na sisi ni wachache, hatuwezi kuwepo kila eneo ambalo wanyama hao wanakwenda. Kwa hiyo tunataka tutafute mbinu ya kuweza kufika katika maeneo hayo kwa haraka, na mbinu ambayo tunataka kutumia ni kununua helikopta. Kwa hiyo TAWA inanunua helikopta ya kwanza na tunategemea tutakuwa nazo nyingine mbalimbali.
Kaimu kamishna wa uhifadhi wa jeshi la uhifadhi TAWA Mabula Nyanda amesema jumla ya askari 217 wa jeshi hilo wamepatiwa vyeo hapa nchini, huku akitaja gharama ya mradi wa uhifadhi 16 iliyojengwa, huku mkuu wa kikosi cha ujangili kanda ya kati Emmanuel Biraso akizungumzia hali ya ujenzi wa jengo hilo la kanda.
Kama ilivyoelezwa na kamanda wa kanda ya kati, majengo haya ambayo umezindua leo katika kanda ya kati ni sehemu ya miradi 16 ya inayotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.9 kwa vituo vine vinavyosimamiwa na kanda hii kwa kipindi cha kuanzia Julai 2018 hadi Juni 2021.
Ambao ujenzi wake ulianza rasmi mwaka 2019 na kukamilika mwaka 2021 na tayari kwa matumizi. Na jengo hili, afande mwenyekiti, limegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 172,081,114 na senti 63. Kwa heshima na taadhima, afande mwenyekiti, naomba nimkaribishe.